Mwaka tumeumaliza salama, sasa tumeuanza mwaka mwingine, ni neema toka kwa Mungu. Mwaka tumeumaliza salama, sasa tumeuanza mwaka mwingine, ni neema toka kwa Mungu. Wo, wo, wo.
Tumelindwa kwa neema, tumelishwa kwa neema, Neema, oh, neema, tunakula kwa neema, tumemaliza mwaka kwa salama. Oh, twafurahia, twasherehekea, twashangilia.
Twafurahia, twasherekea, twashangilia. Wamoja wamezaa, wengine wamekuza, hata wengine pia nao walichuruza, waliokwenda safari na kurudi salama. Wamoja wamezaa, wengine wamekuza, hata wengine pia nao walichuruza, waliokwenda safari na kurudi salama. Wana wa Mungu, tumepata neema, neema, neema ni kwa bure. Hii neema, neema ya Yesu we, Bwana wa Baba, twafurahia, twasherekea mwaka, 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 yelele, mwaka mpya,
Basi karibu sana wapendwa watazamaji wa Winnipeg Swahili TV,
mwaka mpya. Ah, yeah.
kusema asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi na hasa zaidi kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kukualika na kuendelea kusema karibu sana kwa kuweza kujiunga pamoja nasi mpendwa, kwa sababu tunajua kwamba hakuna lile lisilowezekana, lakini kila jambo kinatendeka kufatana na wakati wa Mungu.
Wo, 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 wo.
So na wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao tuko hapa na tunaendelea kukaribisha, tunaendelea kusema karibu sana kwa muda huu mzuri ambao tunakwenda kukaribisha tukiwa hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Mpendwa, karibu sana na Mungu aendelee kukubariki na kukutia nguvu mahali kote ambapo upo. Acha Mungu aendelee kukutia nguvu kwa sababu kila jambo ambalo tunalolifanya linakuja kufatana na mkono wa Bwana. So asante kwa wakati huu mzuri ambao unakwenda kuwa pamoja nami ndani ya studio. Kumbuka uko nami Solomon Baleke ndani ya studio ambapo ninaendelea kukaribisha kwa ajili ya mambo haya tunakwenda kuzungumzia. Karibu, kama vile unavyoona kwenye hapo mbele unaona kwamba kuna jambo ambalo linaandikwa pale ya kwamba 10th anniversary ya Philadelphia Miracle Ministries. So mpendwa, ni kwamba ninakwenda kuongea hii kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekitenda katika kanisa la Philadelphia. Tumekuwa na miaka kama ya kutosha tunafanya huduma hapa jijini Winnipeg. Na kwa hivyo wakati ambapo tunafanya huduma hapa jijini Winnipeg inamaanisha kwamba Mungu anaendelea kutuonekania. So kwa hivyo ningependa kukaribisha ili niweze kukuambia kwamba tuko pamoja ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo bila kuchukua muda mrefu ningependa tu kukushukuru na kuambia karibu tena. Nilipenda tu kukuambia kwamba kesho ambayo ni Jumapili ama ni Sunday tutakuwa na programu yetu ya ambayo tutakuwa tunakuwa na celebration ya 10 years Ya Philadelphia Miracle Ministries ambayo tutakuwa kabisa tunafanya huduma hizo, na tutakuwa pale sisi wote tuko tunazungumzia mambo ambayo tuliyoyafanya. Mpendwa, usichelewe na usikose. Saa 10 tutakuwa tuko tunafanya huduma, yaani saa 10 tutakuwa tuko tunaondoka kabisa kutoka hapa na kujiingiza kabisa kwenye mlingo kabisa. So tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Gatineau, Ottawa, Quebec City, Toronto, sijui London kule. Watakuwa wageni wengi sana, wageni kutoka Winnipeg, watumishi wa Mungu kutoka hapa katika kanisa la Winnipeg, makanisa za Winnipeg ambazo zitakwenda kujiunga pamoja nasi. Tunawakaribisha wote wapendwa, ili muweze kuja kujiunga pamoja nasi. Kumbuka tutakuwa na muda wa kusifu na kuabudu, tutakuwa na muda mkubwa sana wa kuweza kumwabudu Mungu, tutakuwa na wakati mkubwa sana ya kuweza kumwabudu Mungu, tutakuwa na muda mkubwa sana wa kuweza kumsifu Mungu, kwa sababu kila jambo ambalo tunalolifanya linaendana na wakati ambapo Mungu anataka tukue pamoja. Mpendwa, acha nikwambie kwamba hakuna kitu kinakuja kwa msiba, isipokuwa kila kitu kinakuja na wakati. Tumekuwa na muda mgumu, tumekuwa na mambo mazito ambayo tumeyapitia katika tuseme katika hii mpangilio yote mpaka tulipofika huu mwaka wa 10. Ndio tunasema kwamba ni mwaka, natarajia kwamba utakuwa mwaka wa baraka, miaka 10 ya baraka. Unajua decade, ukishafanya miaka 10 katika mahali fulani, katika ndoa, katika maisha, katika miaka 10 unapashwa usherekee. Ndio sababu wazungu wanaitaga decade, wale ambao wanafanya ma celebration tena kwa sababu ya ile miaka 10 wanayokuwa wanaifanya. So kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha nikwambie kwamba miaka 10 ya kazi haiko rahisi. Ni miaka ambayo tumetumika ndani katika ugumu, miaka ambayo tumetumika ndani katika shida, matatizo, tumekuwa na mambo mengi sana. Lakini acha nikwambie kwamba kufunga miaka 10 katika huduma haikuwagi rahisi. Naweza sema kwamba haiko kazi rahisi, lakini nakwambia kwamba ni Mungu tu ndio huwa anasaidia watu kufika. Na wale ambao mmekuwa katika huduma, mnajua jinsi huduma zinatembea, mnajua jinsi kazi za Mungu zinatembea. So kwa hivyo ninataka kukaribisha nikwambie kwamba kazi haiko rahisi na haikuwa rahisi. Usione mwenzako anafanya miaka 10 kisha ukasema kwamba alipata miaka 10 alikuwa na ya hivi ya hivi. Hapana, ni miaka ya ugumu. No, ni miaka ya ugumu, miaka ambayo inakuwa na changamoto, miaka ambayo hauwezi kuelewa. Kumbuka mpendwa, mimi ni Solomon Baleke ambaye niko nakuletea mimi mtangazaji wako, niko najaribu kukuambia kwamba ni miaka 10 ya baraka, miaka 10 ya machangamoto, miaka 10 ya mambo mazito sana ambayo hauwezi kutamani. Lakini acha nikwambie kwamba hata haya yote yakitokea, lakini tunaendelea kupiganisha tu na kupigana kwa ajili ya neno la Mungu na kusema kwamba Yesu Bwana Mungu wetu aliye juu, kwamba yeye Kristo ni Ebeneza, anatukirimia, anatupigania, lakini nataka Mungu akubariki, Mungu akuguse ili kesho Sunday usikose, tafadhali usikose kuja kujiunga pamoja nasi. Tutakuwa na waimbaji wazuri, tutakuwa na waimbaji kutoka Minnesota, tuko na waimbaji kutoka North Dakota, tuko na waimbaji kutoka mahali kokote wako pale, na tuko pia na waimbaji kutoka hapa jijini Winnipeg ambao wataimba, tutasifu. Lakini ikiwezekana kuja na vaa tu white ingekuwa mzuri zaidi ikiwa unaweza kufurahia, lakini kuja tuabudu pamoja, kuja tusifu pamoja, kuja tusherekee pamoja wapendwa. Mkuje mtusapoti na sisi kusikia kwamba unajua unapofunga miaka 10 unasikia kwamba kweli kuna jambo umefanya mpendwa. Acha nikuambie kwamba kuna mambo yanatendeka, kuna Mungu anainua watu, kuna Mungu anainua vipawa, kuna Mungu anafanya mambo makubwa. Tutakuwa na watumishi wa Mungu ambao watatulisha neno la Mungu kutoka Gatineau, kutoka Marekani, watatupatia neno la Mungu. Nataka usikose pale mpendwa, nataka ukuje ili tuweze kushiriki wote pamoja, tusikize neno la Mungu, tufurahie wote wapendwa. Yo, singetamani. Nataka kuambia kwamba kipindi hicho kitaanza na saa 10 Sunday at 4 p.m.
So acha iwe 4 p.m. ambayo tunasemanga 4 p.m. ya kwetu hapa, ya wazungu, hapana ya Waafrika. Unajua tukisema Waafrika 4 p.m. inaweza kuja hata 5 ama 6. So kwa hivyo singependelea ikuwe 5 ama 6 kwa sababu lazima tufanye huduma, lazima tusherekee tukiwa pamoja, watu hawajachoka, tumeimba, tunataka utukufu wa Bwana ushuke hiyo siku, utukufu wa Mungu ushuke, nguvu za Mungu zishuke, neema ya Yesu ishuke kwa ajili ya maisha yetu. Mpendwa, miaka 10 ya kazi ya huduma ya Mungu it's not easy. Acha nikwambie, it's not easy. Sio kawaida. Usione kwamba ni miaka ya kawaida. Hapana, sio miaka kawaida. Unaona, watu wengi wanapitia mambo magumu, watu wengi wanapitia mashida, kuna wale wanapitia majaribu, kuna wale wamepitia haya, kuna wale wamepitia, lakini nataka kuambia kwamba haiko miaka ya rahisi, ni miaka mizito, ni miaka mizito ambayo tunapitia, lakini Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi. Ushindi akaimba aseme, walinipa miezi, walinipa sijui siku, walinipa mawiki, wakanipa miezi, saa hii naenda na miaka. Sasa angalia miaka 10 tunafunga mpendwa. Katika ulimwengu huu, katika nchi hizi, kanisa linafunga miaka 10. Kwa nini usikuje tusherekee pamoja mpendwa? Kwa nini tena usirudie? Juzi nikazungumza na nikasema ya kwamba lazima tukubali lazima mifupa mikavu isikie tena kelele, na nikasema kwamba kuna bado tumaini, kuna bado tumaini, bado lipo kwa mfupa uliokauka. Mpendwa, sijui wewe umekuwa mfupa umekaukia wapi, lakini nataka kuambia njoo ili tena turudie na Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Ezekiel 37 ya kwamba bado mifupa inaweza kukusanyika, mifupa inaweza kurudia pamoja, mifupa inaweza kukuja pamoja bado na ikaleta damu ndani yake, kwa sababu tukaangalia mfupa unaleta production, una produce damu, mfupa una produce damu, mfupa unaleta uhai bado. Yani mule mfupa, kama leo mwili unakuwa na mobility, kama mwili unaweza kusimama, kama mwili unaweza kukaza, ni kwa sababu mfupa uko pale. Mpendwa, acha nikwambie, ukuje tusherekee pamoja, ukuje tusherekee miaka hii 10, usikose. Address yetu ni 83 Henderson Highway kwa wale ambao wako hapa, 83 Henderson Highway kwa wale ambao mko hapa Winnipeg. So kuja ili tuweze kusherehekea pamoja. Mpendwa, tutaabudu, tutasifu, tutacheza, tutamrukia Bwana. Unajua wakati ni miaka 10, lazima ufurahie. Lazima imagine wewe ukifanya miaka 10 katika ndoa, wewe ufanye miaka 10 katika ndoa, utajisikiaje? Utajisikiaje mpendwa? Miaka 10 katika ndoa, utajisikia vipi? So kwa hivyo ninakukaribisha mpendwa, ukuje tuweze kuomba pamoja, ukuje tuweze kusifu pamoja. Ni saa 10 baada ya ibada zako, wewe ambaye utaenda kanisani, ukirudia basi kuja tubebane sisi wote pamoja, twende tena pale tusifu Mungu. Ile yenyewe haukumaliza kwa kanisa kule, kuja tuimalize pamoja mpendwa. Yo, tutaimba, tutamsifu Bwana. Mwaka tumeumaliza salama, sasa tumeuanza mwaka mwingine. Ni neema toka kwa Mungu, oh, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema tu mpendwa. Hauwezi maliza miaka 10 katika huduma. Kwanza kuna watu ambao tunapitia, unajua nchi hizi kuna masuno, kuna manini. Imagine mchungaji anatokaga nje ya Winnipeg anakuja hapa kufanya huduma ya Mungu. Kwa miaka hiyo amefanya anakujaga huku, lakini angalia ile bidii, angalia usujaa, angalia nguvu ambayo zinaendelea kuwa ndani yake mpendwa, na wewe ukose kukuja kushika mkono. Tushikane mikono kwa kazi ya Mungu. Mpendwa, kuja tushikane mkono, ukuje ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kuja tuamshe. Wewe unaweza nilikwambia kwamba bado kuna tumaini kwenye mfupa uliokauka mpendwa. Bado kuna tumaini kwenye mfupa uliokauka. Hata kama mfupa umekauka, Ezekieli akaambiwa tabiri, sema neno kwa ajili ya mfupa, na mfupa ukapata uhai mpendwa.
Ezekieli akatabiri akasema, Mungu akamwambia nena, ongea juu ya mfupa. Ezekieli akaambiwa sema neno. Sijui mfupa wako ni nini, sijui ni shida gani, sijui ni problem gani zenye uko nazo, sijui wewe umekaukia wapi, lakini nataka kukuambia kwamba kuko bado tumaini mpendwa, bado kuko tumaini. There is still hope kwamba mfupa huo uliokauka bado unaweza kuwa na uhai. Nikakuonesha kwamba kupitia mfupa wanaweza kudetermine na wakajua wewe unafanyaga kazi gani, wanaweza kuelewa wewe ulikuwa unafanya kazi gani mpendwa. Mfupa, the bone, eh? Bones zenye zimedry, zimekauka, zinaweza kurudia tena. Na angalia, aseme haikuwa kukauka tu, lakini akasema nena, utabiri juu ya mifupa na uilete. Biblia inasema sema mifupa ikakusanyika, ikajikusanya, yani femire ikakuja, sijui tibia ikakuja, sijui spinal cord ikakuja, sijui ya kichwa ikakuja, zikakusanyika zote zikakuja fasi moja. Wakati zilifika fasi moja, Mungu akamwambia Ezekieli, bado kazi haijaisha. Yamaanisha ukikuja unakuja tukusanye pamoja, lakini bado kazi haijaisha mpendwa. Akasema hivi, bado akasema ngozi, nyama ikakuja ikafunika, mishipa ikakuja ikabana, yani mishipa ikakuja na ikaingia kwa ile mamifupa, unaona. Lakini uhai ulikuwa haujakuwa. Nyama zikaja zikafunika, mishipa ikakuja ikaingia pale, ngozi ikakuja ikafunika, lakini bado uhai haukukuaga. Mpendwa, ile kitu kilibakia tu ni pumzi ya uhai ambayo ni Kristo Yesu, ambaye anahitaji kukupumulia ndani yako. Wewe ambaye kuja tukusanyike, kuja tuombe Mungu, kuja tumsifu Mungu, kuja tufanye kazi ya Mungu, na pumzi ya uhai tutaipata ambaye ni Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, nataka kukualika. Hii ni aliko ambayo niko nakualika. Usikose kujiunga pamoja nasi siku ya kesho ambayo ni tarehe 24 ya mwezi wa 9, le 24 septembre, the 24th of September, ambayo ni kesho Sunday saa 10 tunaenda kuondoka na tunaenda kufa. Mungu atashusha neema yake, utukufu wa Mungu utashuka tena mpendwa. Tutaziona tena baraka, tutaimba naziona baraka, naziona baraka, naziona baraka, baraka zinamiminika juu yetu, baraka zinamiminika juu yetu, baraka za upendo, baraka za uhai. Kuna tumaini tena kwenye mfupa mpendwa. Kuja hiyo siku kesho, ukuje tukutanane kwenye mahali kote kwenye huko, kama uko Winnipeg na unaweza kufika pale kabisa, tukusanyike. Kuja tutie nguvu, wapendwa, kuja tutie nguvu, kuja ututie nguvu. Karibu sana, tunawakaribisha saa 10 kamili ya Winnipeg. Tutakuwa kabisa tuko tunaanza ibada pale kwenye 83 Anderson, 83 Anderson, 83 Anderson Highway. Ukimaliza tu daraja pale utakuta kabisa pale kunaendelea uimbaji, kusifu, kuabudu. Utasikia tu atmosphere na ile utukufu na ile utasikia tu hewa itakuwa, Kristo atakuwa iko anazunguka pale. So mpendwa, usikose, usikose. Ukikosa usije kunilaumu. Usiseme kwamba Baleke mbona ukafanya hivi na haukutuambia. Lakini nataka kuambia niko na watangazia wazi tena wazi kwamba tuko na nyinyi na tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mwaka tumeuanza salama na tumeutaka kumaliza mwaka mwingine, miaka 10 sasa. Mungu atubariki. Wapendwa, acha niseme asante. Acha niseme asante kwa kuweza kujiunga pamoja nami, kwa sababu haiko kwa bahati mbaya. Muda wote ambao unaotufuata kote kwenye utakuwa kwenye upo sahihi na unatufuata, kama ni Afrika, kama ni Australia, kama ni wapi, kote kwenye uko unatufuatia sahihi, ningependa tu kukuambia kwamba Bwana njoo tujiunge pamoja, njoo tufanye kazi pamoja.
Kuja tusukume gurudumu ya Bwana. Kuja tusukume gurudumu ya Bwana. Miaka 10 tumeisukuma kimchezo tu. Waliokupatia miaka mwezi sahii wanashangaa sasa inakuwa miaka 10. Watabaki wakishangaa, wakishangaa, wakati wakiuliza na wewe. Watashangaa. Unasikia? Utabaki wanashangaa, lakini acha nikwambie, njoo, kuna uhai bado, kuna tumaini bado. Njoo tujiunge pamoja tufanye huduma, na njoo bado tufanye hii huduma ya kesho. Wapendwa, kuja tufanye hii huduma ya kesho pamoja, na Mungu atakubariki. Asante. Acha niweze kukuachia pale mpenda, nipenda tu nikupatie hiyo tangazo kuambia kwamba tuko ndani na tutakwenda kuonekana sisi wote pale, na tutakuwa pamoja sisi wote tukimwabudu Mungu, tukimsifu Mungu, tukimsujudu Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu juu ya miungu. Miaka 10 ya huduma haiko mchezo mpendwa. 10 years of service is not easy. Ni huduma kubwa sana. Tutaimba happy birthday, tutafurahia, tutasherekea na Mungu atakubariki. Basi sitakuacha hivyo kwa sababu mimi ni mwimbaji na siwezi kuacha hivyo bila wimbo. Lazima tukupatie wimbo uweze kusikia wimbo, uenjoy, ufurahie. Ama vipi? Sisi ni waimbaji pia, tunafanya pia kazi ya Mungu na tunafanya huduma zote kabisa. Mungu aendelee kutubariki. Pia naendelea kuambia, nikupatia tangazo ya kuambia kwamba tunaendelea bado kukaribisha kwa wewe ambaye unaendelea kutujoin kupitia U Multicultural Radio FM ama station. Tunaendelea kupokea wageni, mkitaka kuja, ukitaka kuwa na mada tunaweza kualika, unakuja na tunazungumza kidogo kuhusu maisha ya kawaida kwa program ambayo tunaita Kiswahili na Waswahili ambao wanaishi Winnipeg, Manitoba. So jiunge pamoja nasi pia kwenye U Multicultural TV radio station ili tuweze kuzungumza mengi zaidi na Mungu atakubariki. Sitakuacha, acha niende kukupatia wimbo nikienda kutoka kwenye studio zetu, na Mungu atakubariki. Haleluya.
Kisha nikaona kiti cheupe kikubwa cha ajabu cheupe, ambaye aketie kwa kiti hicho, yeye ni mfalme wa amani. Kisha nikaona kiti cheupe kikubwa cha ajabu cheupe, ambaye aketie kwa kiti hicho, yeye ni mfalme wa amani. Na wazee 24 na wenye uhai wane wametulia. Kisha nikaona kiti cha uzima, mfalme aketie juu sana, na wazee 24 na wenye uhai wane wametulia. Kisha nikaona kiti cha uzima, mfalme aketie juu sana.
Wakati mfalme Uzia alipokufa, ndipo kiti cha Bwana kikaonekana pale. Haleluya.
Mbele ya kiti cha enzi malaika wanasujudu usiku na mchana.
Kiti hicho
Mbele ya kiti cha enzi malaika wanasujudu usiku na mchana. Mbele ya kiti cha enzi Baba, Cha enzi.
Baba yangu Baba.
Mbele ya kiti cha enzi, malaika wanasujudu usiku na mchana. Huyu Yesu ni wa kuabudiwa, Kiti cha enzi, Mungu wetu. Malaika wanasujudu usiku na mchana. Wakiimba wastahili Baba, wastahili, wastahili Jehova, wastahili wewe, uinuliwe milele yote. Oh.
Basi mpendwa, ni wakati mzuri inabidi kujiweka kwa Kristo, kwa sababu mfalme Uzia alipokufa ndiyo kiti cha enzi kikaonekana.
Baba, mama, kaka, dada, tushuke kwa magoti, tumwabudu mfalme wetu. Oh, baba, mama, yelele, yelele. Oh, tushuke kwa magoti, kwa magoti, tumwabudu mfalme wetu, anastahili. Tumuinue mfalme wetu. Abudu, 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 abudu. Shuka kwa magoti.
Jehova twakuabudu Baba, twakuabudu, twalisujudu jina lako Yesu, hakuna aliye kama na wewe Baba, twakusujudu Baba, twakusujudu wewe, twakuinua Mwokozi wetu, twaliinua jina lako milele.
Hakuna aliye kama na wewe Baba.
Oh, haleluya, amina, haleluya Baba, haleluya Baba, milele na milele, haleluya Baba, haleluya Mfalme, haleluya.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.